Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'da, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Katika darsa iliyopita tulianza babu salati aljamaa, mlango wa sala ya jamaa, wal imama na uimamu, na tukaona utangulizi. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tutaendelea na hadithi ya kwanza katika mlango huu. Katika utangulizi tuliona kwamba ikhtilafu ya maulama kuhusiana na hukumu ya sala ya jamaa. Tukaona madhhabu aljumhur kwamba ni sunna, sala ya jamaa ni sunna na sio wajib, na tukaona madhhabu ya Ahmad kwamba sala ya jamaa ni wajib kwa sala hizi tano kwa wanaume ambao wamekamilisha masharti yani. Lakini cha kusisitiza tukaona kwamba si vyema mtu kuacha maksudi swala ya jamaa kwa kutegemea kauli za wanawazuoni, bali anapaswa mtu kujitahidi kuichunga swala ya jamaa kwa sababu malipo yake ni makubwa sana kama hadithi inavyotueleza. Hadithi ya kwanza anasema Ibn Hajar rahimahullah, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwake Sayyidina Abdullah bin Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, salatu aljamaati afdalu min salati alfadhi bi 27 daraja, sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu peke yake kwa daraja 27. Bi 27 daraja, kwa daraja 27. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Walahuma, na wao maimamu wawili hawa Imam Bukhari na Imam Muslim wamepokea hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwake Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, imekuja bi 25 juz'a, kwa sehemu 25. Imepishana swala ya jamaa na mtu peke yake kwa sehemu au mafungu 25. Wakadha lilbukhari an Abi Sa'id, na vile vile Imam Bukhari amepokea kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, waqala, na akasema daraja, kwamba daraja 25. Sawa, daraja 25. Mufradatul hadith, maneno yaliyomo katika hadithi mageni. Alfadh, neno alfadh yani alfard, ni mtu mmoja. Sawa. Fudhudh, yuqalu fadha ar-rajul min ashabihi idha baqiya wahdahu, yani itaposemwa kwamba amefadha mtu, fadha ar-rajul manake akibakia peke yake. Fadha ar-rajulu min ashabihi, yani ile amekuwa peke yake, amejitenga na wale wenzie. Tayib. Na imekuja tufaddalu salatu al-fadhi, kwa lafdhi ya Imam Bukhari, hufadhilishwa sala ya mtu peke yake. Walladhi fi Muslim, na hadithi iliyopo katika Sahih Muslim kwamba afdalu salatu aljamaati afdal. Sawa, imekuja riwaya hiyo, lakini imekuja riwaya kwamba tufaddalu salatu alfadh, inafadhilishwa sala ya mtu peke yake.
Kwa maana inazidiwa zile fadhila zake swala ya mtu peke yake. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii, tunajifunza bayanu fadli salati aljamaa, ubainifu wa fadhila za sala ya jamaa. Tunaona kwamba sala ya jamaa ni sala iliyo bora na yenye fadhila kubwa. Wa annaha tufaddalu ala salati almunfaridi, na kwamba sala ya jamaa inafadhilishwa zaidi, ni bora zaidi kuliko sala ya mtu peke yake, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Walmuradu, na makusudio ya hizo daraja 27, annahu yuhassalu lahu min salati aljamaa au yuhsalu lahu min salati aljamaa mithlu ajri almunfaridi 27 marra, kwamba mtu anapata kutokana na hii sala ya jamaa mfano wa ujira wa mtu anayesali peke yake kwa mara 27. Yani anamzidi yule kama vile asali mara 27 ndo aweze kumfikia yule aliyesali jamaa. Na ukiangalia hapo tofauti ni kubwa mno. Kubwa mno. Waambiwe tu ile mara mbili tu basi si jambo dogo, sikwambii tena mara 27. Kwa kweli ni vyema ukaileta hiyo taswira, ndo utaweza kuona umuhimu wa sala ya jamaa. La yaqna'u bidarajati alwahida min ad-darajati alkathira illa ahadu rajulain, hatokinai kupata hii daraja moja tu kutokana na hizi daraja nyingi hizi 26 au 27, 25, sawa eh? Hatokinai mtu akasema mimi inanitosha hiyo moja, isipokuwa mmoja kati ya watu aina mbili, illa ahadu rajulain, isipokuwa mmoja kati ya watu aina mbili. Imma ghairu musaddiqin litilka an-ni'mati al-'azima, ima mtu awe si mwenye kusadikisha neema ile tukufu, sawa eh? Kwamba haamini hivi, ndo kweli, ndo kweli, yani mtu anatiatia mashaka au safihun, au mtu mjinga, la yahtadi li tariqi rushdi wa tijarati almurbiha, ambaye haongoki akaifuata njia ya uongofu na biashara yenye faida, sawa eh? Akawa yeye haoni faida ya lile jambo, sawa eh? Ikawa haoni faida ya lile jambo kwamba ni mtu ambaye hafahamu, hajui, sawa eh? Ataona kwamba bora mimi niswali peke yangu nimalize tu, kama ambavyo baadhi wanavyosikitisha, umechelewa unamwita mtu njoo tuswali pamoja, anafanya kama hakusikia, ndo anaswali peke yake kabisa, anahirimia ili usimuite. Sasa mtu kama huyu ni safihi, ni mtu ambaye hajui mathala pengine, au inawezekana anajua lakini ikawa ile yakini hasa ya mtu kuweza kuthamini yale malipo na kuamini ile ghaib, sawa, kuamini kwamba kweli swala hili na yakini ya kiukweli, basi inakuwa ni mtihani, sawa eh? Kwa hiyo ni vyema mtu kuwa ana yakini, awe na imani kwamba kweli haya malipo nitayapata. Hapo ndipo atapoweza kukimbilia katika swala kama hilo. Au wengine hawajali, mtu anashughulika na pirika zake, si nitaswali tu peke yangu. Pia jambo hilo si jema, sababu malipo makubwa utakuwa unayakosa. Almuradu bilmunfaridi, makusudio ya huyu mtu anayeswali peke yake alladhi salla wahdahu fi baitihi biduni udhrin, huyu ni yule aliyeswali nyumbani kwake au kazini kwake peke yake bila ya udhuru wowote, sawa eh? Mtu akiswali peke yake bila ya udhuru wowote, basi huyo ndiye aliyekusudiwa. Au hata mtu akiswali msikitini, Peke yake, pia inabaki kwamba ameswali peke yake, isipokuwa tu atapata ule utukufu wa kuswali katika eneo la msikiti. Sawa, eh? Bila shaka itakuwa malipo tofauti na kuswali nyumbani, sababu msikiti ni patukufu zaidi kuliko nyumbani. Ama almadhuru, ama yule mwenye udhuru akasali nyumbani au akasali alipo, fa ajruhu tamun, huyu malipo yake yametimia na kukamilika. Inakuwa ni kama mtu aliyeswali jama kwa daraja zile 27. Wa hadha alhadith mubayyinun au mubayyanun bihaditha ukhra, na hadithi hii imebainishwa na kudhihirishwa kwa hadithi nyinginezo. Mfano hadithi inayosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha marida alabdu au safara, atakapoumwa mtu au ataposafiri. Tunajua mtu anapoumwa anakuwa hawezi kutekeleza yale mambo ya kawaida, na anaposafiri pia vile vile kutokana na udhuru wa safari anakuwa hawezi kutekeleza baadhi ya mambo, au mengine ameruhusiwa hasa kuyaacha. Sawa, eh? Mengine ameruhusiwa msafiri kuyaacha, kwa mfano kama hivyo sunna zile za rawatib kablia na baadia, msafiri ameruhusiwa kuacha swala kuiswali kiukamilifu, mathalan rakaa 4 ameruhusiwa kuswali rakaa 2, kuchanganya swala zile za dhuhur na alasiri na maghribi na isha ameruhusiwa tayari. Zote hizo ni kwa kufanyiwa wepesi, kwa sababu safari mara nyingi inakuwa ina mashaka na inakuwa ina tabu. Sasa sharia ya Kiislamu imekuja kuondosha tabu. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Katika kanuni za kisharia ni kwamba shida zinaleta wepesi. Ukiwa na shida pahala, basi wepesi unasogea hapa. Kama unahisi hupati wepesi, waulize wanaojua, wepesi upo hapo tayari. Tayib. Kwa hiyo anapoumwa mja au anaposafiri, kutiba lahu ma kana ya'malu, ataandikiwa yale aliyokuwa akiyatenda, sahihan muqiman, hali ya kuwa ni mzima na ni mkazi. Atakapoumwa mja au ataposafiri, basi ataandikiwa yale matendo aliyokuwa akiyafanya wakati yuko mzima na wakati yupo katika mji wake hajasafiri. Sawa, ataandikiwa vile vile. Mtu anaumwa hawezi kuja msikitini, madam kawaida yake kuswali jamaa, basi ataandikiwa, hata kama ataswali nyumbani ataandikiwa. Na msafiri pia vile vile, madam kawaida yake ilikuwa anasali jamaa haimpiti, basi malipo yanaendelea vile vile, hata kama safarini atasali peke yake, atachanganya, hakuna tatizo katika hilo. Waljamaatu laysat shartan li sihhati salah, katika mafunzo ni kwamba sala ya jamaa sio sharti ya kusihi kwa sala, kwamba labda ikiwa mtu hajasali jamaa kwamba sala yake haitusihi. Hapana, sio hivyo. Fa innaha tasihu salatu almunfarid, kwa sababu sala ya mtu peke yake inasihi, maa alithmi alladhi yalhaquhu, pamoja na dhambi ambazo watazozipata kwa wale waliowajibisha swala hilo, wakiwemo madhhabu gani? Madhhabu gani iliyowajibisha? Imam Ahmad bin Hanbal. Sawa. Ama madhhabu ya jumhuri ulama, wao wamesema kwamba hapati dhambi isipokuwa atakosa zile thawabu. Na imesemwa kwamba sio sharti lianna fiha ajran wa fadla, kwa sababu kuna malipo na fadhila zimekuja. Sawa, kuna malipo na fadhila zimekuja kwamba salatul jamaati afdalu, sala ya jamaa ni bora zaidi min salati alfadhi, kuliko sala ya mtu peke yake. Ingelikuwa ni sharti, manake isingefadhilishwa, ingesemwa tu Swala ya mtu peke yake haisihi. Sawa, haisihi swala ya mtu peke yake. Tayari. Lakini kwa kuwa kumewekwa fadhila kuonesha kwamba hii ni bora kuliko hii na hii inafaa. Tayari. Naam. Qala al-Muwaffaq Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, la na'lamu ahadan awjaba al-i'ada ala man salla wahda, hatumjui mwanachuoni yoyote aliyemlazimisha mtu kuirejea swala ikiwa ataiswali peke yake. Hakuna mwanachuoni huyo. Sawa, kuonesha kwamba swala hilo halipo. Watafadhulu al-a'mali as-saliha bihasabi ta'diyatiha na kufadhilishwa haya matendo mema ni kwa mujibu wa ule utekelezaji wake unavyokuwa, ndivyo zinavyofadhilishwa. Amesema At-Tibi kuhusiana na hii hadithi ya Abi Huraira bi 25 daraja na hadithi ya Ibn Umar bi 27 daraja. Sawa. Amesema wajhu tawfiq, na njia ya kuweza kuziunganisha hizi, tutaziunganisha vipi? Huku imekuja 25, huku imekuja 27. Amesema Tibi kwamba anna zaida mutaakhirun ani naqis, kwamba hii iliyozidi hizi daraja zilizozidi 27 zimekuja mwisho kuliko hii daraja 25. Kwa maana mwanzo ilikuwa kuna fadhila 25 tu, sawa Mwisho tena zikaja daraja 27. Kwa nini? Lianna Allah yazidu ibadahu min fadlihi, kwa sababu Allah anawazidishia waja wake katika fadhila zake, anawazidishia. Sawa Wala yanqusuhum anil maw'udi shay'a, na wala hawapunguzii katika kile kilichoahidiwa chochote. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Bwana Mtume sallam bashara almu'minina awwalan bimiqdari fadliha, amewabashiria waumini kwanza kwa kiwango cha fadla zake. Sawa 25. Thumma raa sallam anna Allah ta'ala yamunnu alayhi, kisha akaona Mtume sallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia ihsani na wa ala ummatihi, na kwa umma wake, fabasharahum bihi, kwa hiyo akawabashiria pia na ile kwamba mmeongezewa. Ilikuwa 25 lakini sasa hivi 27. Kwa hiyo hathahum ala aljamaa, na akasisitiza na kuwahimiza kwamba wasiache swala ya jamaa kwa sababu fadhila zishaongezwa. Sawa Fadhila zimeshaongezwa. Tumeelewana vizuri Kwa maana hiyo basi ni vyema mtu kuwa na ihtisab, yani kutaraji malipo. Na sali hivi biidhnillah mimi nitazipata hizi daraja 27 kwa uwezo wake Allah au zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mja wake kwa mujibu wa ikhlas ambayo anayoifanya. Kwa hiyo unaweza ukapata zaidi ya hapo ikiwa utakuwa na ikhlas nia na utafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atafautu huna khasan bisalati jamaatan, kwa hiyo tofauti hapa ni makhsusi kwa swala ya jamaa au munfaridan bila udhrin, au yule anayeswali peke yake bila ya udhuru wowote. Sawa Wa hunaka tafawutun kabirun fil ajri aidan min haythu al-khushu', haya ndo tulioeleza. Na kuna tofauti kubwa katika malipo kwa upande wa khushu'i. Sawa Kwa upande wa khushu'i wal hudhuri fi sala, na ile mtu kuhudhurisha moyo wake katika swala, tofauti kubwa kabisa. Wa adaiha biihsan, na kuifanya kwa uzuri ile sala. Au aqalla min dhalika ila akhiri darajatin fi thawab, au chini ya hapo mpaka daraja ya mwisho katika thawabu. Sawa Kama ilivyokuja kwamba mtu analipwa kwa mujibu wa kile alichokitumia akili yake katika swala. Sawa Mtu atalipwa Kwa mujibu wa kile alichokiekea akili katika swala. Sawa? Kwa maana kile ulichokifikiria na ukakiingiza katika moyo wako katika swala, kile ndicho ambacho utakacholipwa. Lakini kile ambacho ulikuwa hujui unafanya nini, basi utalipwa kwamba umetekeleza wajibu tu, lakini yale malipo hasa yanakuwa yanapungua. Tayari ووجه قصر أبواب الفضيلة في 25 تارة وعلى 27 تارة أخرى. Nasema na namna hii ya kufunga hii milango ya fadhila katika daraja 25 na daraja 27, yarji'u ila ulumi nubuwa, hii inarudi katika ilmu ya utume, allati qasrat uqulu al-albabi an idraki halliha, ilmu ambayo akili za wenye akili bado hazijafikia kiwango hicho cha kugundua kwa nini zimekuwa hizi 27 na 25 na haikuwa 30 na 40 na au 10 na kadhalika. Hizi ni katika ilmu al-ghaib, tujui kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo sisi tunapaswa kupokea na kukimbilia katika kufanyia kazi. Na akasema mshereheshaji Sheikh Abdullah al-Bassam, walaalla ikhtilafa dhalik, na huenda tofauti ya hayo, yarji'u ila hali almusalli wassalawat, inarejea ile hali ya mwenye kusali na zile sala zilivyo, bihasabi kamali sala, kwa mujibu wa ukamilifu wa ile sala, walmuhafadhati ala hayatiha wa khushu'iha, na kuweza kuhifadhi ile namna yake na khushu'i yake, wa kathrati jamaatiha, na wingi wa ile jamaa yake. Taban jamaa ya watu 10 ni tofauti ya watu 20, sawa. Wa hali al-imam, na hali ya uimamu ilivyokuwa smart na uzuri, wa sharafi al-buqa, na utukufu wa eneo ambalo wanasalia. Taban Maka na Madina tofauti, Masjid al-Aqsa ni tofauti na maeneo mengine. Nasema hunaka tofautu min haythu nawiyat almasjid bilqurbi walbu'd. Nasema na kuna tofauti pia kwa namna ambavyo msikiti ulipo kwa umbali au ukaribu. Msikiti ukiwa mbali bila shaka malipo yatakuwa ni makubwa zaidi. Wa qadami ta'ati fihi min adamiha, na kutanguliza taa kuliko kutokutanguliza. Mfano kabla ya kusali ukasali kablia kwanza, bila shaka ile malipo ya ile swala uliyotangulizia kablia na ukaimalizia na baadia ni tofauti na ile swala ambayo haijatanguliziwa wala haijaakhirishiwa chochote. Sema hunaka i'tibaratun ukhar li fadli salatin min salatin ukhra ala salatin ukhra, na kuna mazingatio mengine ya kuzingatia kwa ajili ya kuboresha swala. Tarjiu ila takmiliha wa takwimiha, inarejea katika kukamilisha na ile kufanya takwim, kuifanyia tathmini ile swala. Sawa. Fa inna almusalli qad la yarji'u min salatihi illa binisfiha, kwani anayesali huenda asirejee katika swala yake isipokuwa kwa nusu yake tu malipo. Huenda asirejee na malipo yoyote isipokuwa nusu yake, au bithuluthiha, au akapata thuluthi yake 1/3, au rub'iha, au robo yake, au sudusiha, au sudusi yake, au biushriha, au akarejea na ushru yake, kwa maana 1/10. Na hii yote inarudi katika kuiswali ile swala kwa ukamilifu wake. Sawa. Na hadithi hii la yadullu ala wujubi salati aljamaa, haijulishi wajibu wa swala ya jamaa, kama ambavyo haijulishi kwamba swala ya jamaa sio wajibu, bali hadithi hii inaonesha anna fadla alamal, kwamba ubora wa matendo, wa taratubu thawabi alaihi, na kufuatiwa na thawabu Yakunu fil a'mali alwajiba wal a'mali almustahabba, inakuwa katika matendo ya wajibu na matendo ya sunna, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je, sikujulisheni biashara ambayo itakuokoeni kutokana na adhabu iumizayo? Tu'minuna billahi wa rasuli, biashara yenyewe ni kwamba mumuamini Allah na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na mupigane jihadi katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora zaidi kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ubora wa matendo, wakati mwingine kuna matendo ambayo ni ya wajibu na kuna wakati mwingine inakuwa ni mustahab, ni ya sunna. Mfano, kumwamini Allah na mtume wake ni jambo la wajibu, pia na jihadi ni jambo la wajibu kwa mali na nafsi. Lakini pamoja na hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza biashara na waja wake, kushindana, matendo yanafadhilishwa. Kwa hiyo kuna kama haya wajibu na kuna mengine ya sunna kama hii ya swala ya jamaa. Imekuja katika Jami' at-Tirmidhi hadithi ya Abdullah bin Salam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, bwana Mtume sallam amesema, ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, enezeni salam, amani, watolee watu salamu, wape watu amani, usiwachafulie watu amani. Wa at'imu at'am, na lisheni chakula. At'imu at'am, lisheni chakula, mlishe mtu chakula, mwalike, mpe chakula akapike, mpikie, mpelekee. Sawa, zote ni njia za kulisha chakula. Mpe pesa akanunue. Wasilu al-arham, na unganisheni koo, udugu unganisheni. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na salini usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulu al-jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani na usalama. Tadkhulu aljannata bisalami, mtaingia peponi kwa salama na amani. Kwa hiyo fahadhihi taifatun ba'dhuha mustahabun wa ba'dhuha wajib. Katika haya matendo kuna baadhi yake ni ya sunna na mengine ni ya lazima. Sawa, mfano kuafshu salam, ifshau salam ni jambo la wajib, ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Sio ile ya kusema tu assalamu alaikum, bali ile kuitunza ile amani, usiharibu, usimuudhi mwenzio, si kwa mkono wako wala kwa maneno yako, ile ni wajibu. Sawa eh? Kulisha chakula ni mustahab, silul arham, kuunganisha ukoo ni wajibu. Sawa eh. Kwa hiyo matendo haya yanafadhilishwa. Anamalizia Sheikh Abdullah Al-Bassam kuisherehesha hadithi, anasema ikhtalafa al-ulamau fi al-jam'i baina hadith as-sab'i wal-20 wal-25 wal-20, wameikhtilafiana wanazuoni kuhusiana na kukusanya hii hadithi ya daraja 27 na daraja 25 kama tulivyoona kule. Wa aqrabuha ila sawabi, na kauli ambayo iko karibu zaidi na kupatia ni ile inayosema innal adada alqalila la yunafi aladada alkathir, hakika idadi ndogo haipingi ile idadi kubwa. Lianna mafhuma aladadi ghairu warid, kwa sababu mafhumu ya idadi sio kwamba inafunga, bali wanasema kwamba ile ndogo inaingia katika kubwa, idadi ndogo inaingia katika kubwa. Kwa hiyo ndo akasema inategemea sasa na ule utekelezaji wa ile ibada yenyewe. Kwa hiyo kama itakuwa pengine kuna mapungufu utaangukia 25, imekamilika vizuri utaangukia huko 27, imekamilika zaidi. Sawa eh? Kwa hiyo inategemea na ule utekelezaji wa ile ibada yenyewe. Kwa hiyo hadithi yetu hii nasema Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwake Sayyidina Abdullah bin Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, salatul jamaati, sala ya jamaa, afdalu min salati alfadhi, ni bora zaidi kuliko sala ya mtu peke yake, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake Imam Bukhari na Muslim. Walahuma, na wao maimamu wawili wamepokea, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, bi 25 juz'an, kwamba ni bora zaidi kuliko sehemu 25. Wakadha lilbukhari, na vile vile Imam Bukhari amepokea an Abi Sa'id, kutoka kwake Abi Sa'id radhiyallahu anhu, waqala, na akasema daraja ni daraja 25 badala ya juz'a. Hadha wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote nakaribishwa inshallah. Hiyo kusali kwenu kwa maana mnasali jamaa yenu, jamaa yenu.
Jamaa.
Sawa. Kama ilivyo kwamba hadithi imekuja kwamba la salata lijari almasjidi illa fil masjid, hakuna sala kwa jirani wa msikiti isipokuwa sali msikitini, kwa maana ile sala iliyokamilika hasa. Sawa, ile sala iliyokamilika basi iswaliwe msikitini. Sasa kama kumetokezea dharura kama hivyo, mathalan watu ndo wako juu na pengine hivyo lifti zimefeli, unaona sasa si vibaya kukaandaliwa sehemu ya musalla mkaswali sehemu yenu, na kwa yale malipo ya jamaa mtakuwa mmeyapata, kwa sababu mmeswali jamaa, itakuwa mmekosa ile kwenda msikitini tu. Ndio hizo tofauti tunazozisema hizo za malipo hizo zinapotokezea, kwamba bila shaka walioswali msikitini watakuwa na malipo makubwa zaidi kuliko walioswali ofisini, ingawa wote wameswali jamaa tayari, ingawa wote wameswali jamaa. Wallahu a'lam. Naam,
Hapo hapo nakuja kwa upande wa wanawake sasa, ambao labda ni ahli zetu na ndugu zetu na wao ni sunna, ni faradhi wao kusali nyumbani, ni sunna kusali nyumbani na kuondoka huko kusali msikitini.
ndio. Ni sunna.
Je, wao hiyo hadithi inawagusa vipi? Au kuna mlango gani ambao wao unawaingiza kwenye malipo kama hayo?
Haya. Tayib. Bila shaka lile aliloliamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora zaidi, kama alivyosema Mtume sallam kwamba la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuilie vijakazi vya Allah kuhudhuria misikiti ya Allah. Wa buyutuhunna khairul lahun, na majumba yao ni bora zaidi kwa wao. Sawa, majumba yao ni bora zaidi kwa wao. Aliyesema hivyo ndiye aliyesema kwamba sala ya jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu, na Mwenyezi Mungu hamnyimi mja wake malipo. Sawa, Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Bila shaka, na ndiyo imani yetu kwamba mwanamke akiswali nyumbani vizuri, basi ana malipo yake ni sawa na yule mwanamume aliyeswali jamaa msikitini, sababu huyu kaamrishwa hili, huyu kaamrishwa hili, na yote ametekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama hakuna dalili ya moja kwa moja, lakini ujumla wa dalili unaonesha kwamba malipo yatakuwa sawa au zaidi kwa mujibu wa imani na ikhlasi ya yule anayeswali. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqina fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya alim ya halim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam.